Mada hii nilivyosema kwanza nimeiandaa kwa sababu ya yule dada yetu Sara. Alinitumia salamu na salamu zake zilikuwa ni kuhusiana na uchafu unaosambazwa katika mitandao wakidai kuwa Uislamu si dini ya Mwenyezi Mungu. Na ndio nikaandaa mada hii ya kusafisha mazingira ile yeyote yule anayefikiria kuwa wanayoyasema ni kweli, basi challenge ipo hapa. Apige simu aniambie umesema urongo, mambo si hivyo, yako hivi, andiko ni hili. Lakini mpaka hivi sasa hakuna simu imepatikana. Kwa hiyo naomba nafasi nimalizie mada, manake mada nimeikata. Niingie katika kitabu cha Walawi. Kuna simu? Naam, naam.
Pokea simu hii. Iqra FM, hala. Samahani, katoweka, rejea tena msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454, 0738648881, SMS moja mfupi kwa namba hizo hizo msikilizaji. Iqra FM, hala.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Karibu sana.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhani Mofat huyu.
Naam, karibu Ramadhani Mofat. Kwa haraka.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu na huyo ndugu yetu Ismail Okware kwa sababu ya mafundisho mazuri. Na kina Sara najua ukweli sasa na wameanza kuujua. Kwa sababu unajua Sara anapofuatilia Sara miongoni mwa kwenda kusilimu kuwa Muislamu wa ukweli, na ndugu yetu ule David ambaye sasa hao wawili najua watakuja, na Daudi vile vile najua mahali hapo atasikia, atapiga simu atachangia na wao pia.
Naam.
Mwenyezi Mungu inshallah waongoze.
Naam.
Amin, amin.
Amin. Shukrani sana kwa hilo.
Shukran.
Naam, kuna mmoja anasema njia ya SMS, anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema swali langu linakuja upande wa majini. Je, Uislamu unasema nini kuhusiana na majini? Alafu mwingine anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema anapongeza kipindi. Iqra FM, halo.
Halo.
Halo Iqra FM, karibu sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Huyu ni Ibrahimu akiwa hapa Ruai.
Naam Ibrahim.
Katika kitabu cha Matthew 4 mstari wa 8, mwalimu anaweza nifafanulie andiko zaidi kwa mujibu wa Mathayo 7 verse 22 to 23 na Mathayo 10 na Mathayo 12 verse 43 to 44.
Naam. Naam. Naam.
Aliexplainie hizo aya kwa mujibu wa Matthew 4:8. Kisha mwalimu alifafanulie zaidi Revelation 16
Naam.
verse 13 to 14, hizo roho tatu za chura alifafanulie zaidi. Asante.
Shukrani sana kwa hilo. Naam, msikilizaji, nikizidi kupokea maswali yako na maoni dakika 15 baada ya saa 12. Haya, mwingine anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema je, Holy Ghost ama Holy Spirit katika Uislamu ni nini haswa ama inahusishwa vipi na Uislamu? Na msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454, 0738648881. Msikilizaji, SMS au ujumbe mfupi 07, msikilizaji, kama hizo hizo namba yangu msikilizaji, upate kuuliza maswali ama kutoa maoni, dakika ikiwa ni 15 baada ya saa 6. Naam, Sheikh Ismail, kidogo kabla tujapokea simu tuangazie maswali haya.
Naam. Kwa hakika narudisha shukurani kwake Azza wa Jalla ambaye ametuwezesha. Kama unaweza fundisha mada nzito kama hii alafu kukosekane mtu wa kuchallenge, ina maana kweli ujumbe huo umefika sawa sawa.
Kabisa. Nikukata kidogo Sheikh wangu, nipokee simu.
Naam, naam.
Iqra FM, halo.
Kaibali.
Naam, Abu Huraira.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Sasa kwanza napongeza kipindi,
Naam.
alafu naomba kuuliza, kuna hizi shule zamani
Naam.
ilikuwa inaitwa HGM, na unaona sasa tayari hiyo gusi
Naam.
iko ndani.
Ndio.
Sasa mtu anaweza katubu namna gani ili hizo pepo isikufuate nyuma?
Mhm.
Salamu alaikum.
Mhm. Alaikum salam. Shukran sana kwa hilo.
Waalaikum salam.
Inshallah pia swali lako hilo litaangaziwa Abu Huraira Githua. Naam, shekhe wangu, kama kutakuwa na wakati napokea simu nyingi.
Naam.
Twende kazi.
Bila shaka. Naam, Ramadhan Moffat yuko pale frontline kabisa kwa kupongeza kipindi, alhamdulillah. Na ni kweli alivyosema ni kuwa dada yetu Sara anafuatilia kipindi, na sisi letu ni kumwombea Mwenyezi Mungu ampe hidaya ya kuona haki na aweze kuifuata na atamke shahada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pili ni huyo ndugu yetu alikuwa mwanzo kabisa hajafahamu Uislamu, lakini kupitia kwa kipindi alhamdulillah, hivi twazungumza yale majina alikuwa amejibandika ambayo siwezi kurudia kuyataja, ni makosa. Hivi amebakisha jina lake David ambalo alipewa na wazazi wake, na safari yake ya kuingia katika Uislamu dalili zipo zinaonekana namna alivyosema Ramadhani Moffat. Jambo letu kubwa kwake ni kuzidi kumfundisha, kumhamasisha na kumwelimisha ili afahamu yale hakuweza kuyapata katika utoto wake chini ya wazazi wake, mpaka hivi sasa tuzungumza anayapata kutokana kwa idhaa ya redio Iqra hapa 95.0. Tunafaa kulishukuru hilo sana, na tuombee management wanaosimamia kipindi hichi ili Mwenyezi Mungu aweze kuwahifadhi na awazidishie maarifa ya kufanikisha kipindi hichi kiweze kuendelea kwa upana zaidi, na vile vile awape afya na malipo yao ya sadaka tujaria siku ya mwisho. Amekuja ndugu yetu Ibrahim. Ibrahim ametoa hapa maandiko ambayo anataka yasomwe. Kuna yale tutasoma na kuna mengine yako katika program, manake hatuwezi kuharibu program ya mafundisho. Andiko lako la kwanza Ibrahim, tutasoma kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 8. Hiyo ilikuwa katika last program, lakini kwa sababu ni maswali tutakusomea kwa faida ya wasikilizaji, huenda labda wengine hawakupata hilo somo la last week. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 8, andiko linasema, kisha Ibilisi huyo jini mkuu akamchukua Bwana Yesu mpaka mlima mrefu mno. Huyo jini alimchukua Yesu mpaka mlima mrefu mno, namna andiko linavyosema. Na hatujui ni katika hali gani alivyomchukua huyu Bwana Yesu. Kama alimbeba kwa mgongo, hatufahamu. Kama alimbeba kwa vidole, hatufahamu. Kama alimweka kwa kichwa, hatufahamu. Maana andiko halijasema, ila limesema tu alimchukua huyu Bwana Yesu akambeba hadi kwa mlima mrefu zaidi. Kisha alipomfikisha pale juu kwenye mlima, akamuonesha miliki zote za ulimwengu huyo jini na fahari yake yote. Una simu?
Naam.
Napokea simu.
Tupokee simu hii. Iqra FM, hala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Nataka kuambia Ismail,
Naam.
Yesu kubebwa katika na Ibilisi,
Naam.
alibebwa kiakili.
Mhm.
Alibebwa kiakili, lakini hakumbeba kwa mgongo.
Naam. Mhm.
Inshallah.
Haya.
Andiko gani? Andiko gani? Usikate simu.
Andiko gani? Ametoweka.
Andiko gani?
Nadhani atarejea. Andiko gani tueleze pia.
Unajua kitabu cha Mathayo 22:29 ametoa salamu, sijui kama ni Muislamu au amejificha, anaficha identity eh?
Naam.
Lakini kulingana na swali vile limekuja, si Muislamu. Sasa nampa zawadi. Andiko katika kitabu cha Mathayo 22:29, Yesu anasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Naam.
Alimbeba kiakili vipi? Toa andiko. Chukua simu.
Iqra FM, halo.
Hello,
Naam, karibu.
Sarah.
Naam.
I just want to talk to Sheikh Ismail. I want to ask him one question.
Ndio. Samahani, sijui mbona imekatika bwana, imekata simu.
Imekatika?
Rejea tena tupatane na nasi.
Huyo ni Sara huyo.
Naam.
Sasa Sara ndio alifanya hii kipindi nikaiandaa.
Naam.
Na wacha atarudi tena inshallah. Naam, nilikuwa nasema kuwa hauwezi kutumia akili zako ukaingiza ndani ya maandiko na ukadai madai yako ni kweli. Mimi siku zote nikifundisha nasema maelezo huwa kwa daktari, maana daktari ndo anataka kusikiliza maelezo. Kujitetea ni kotini, habari magazetini, statement police station. Kanisani nenda kaimbe na usome Biblia. Ndani ya msikiti sitasimama nyuma ya imamu tukiendesha swala. Hapa tunataka maandiko yaseme. Let the scripture says on your behalf. Fact on file. Je, hayo maneno umesema Ibilisi alimbeba kiakili, una andiko au ni fikra yako?
Naam, tupokee simu nyingine Sheikh.
Naam, naam.
Iqra FM, halo.
Hello?
Naam, Iqra FM, karibu.
Hello?
Naam, nakupata vizuri, sema nami.
Sara, endelea.
I want to ask Sheikh Ismail one question.
Yeah.
Okay.
Uliza, uliza.
You know, when I grow up, my dad used to hate Muslims.
Aha.
Even when my brother became a Muslim,
Naam.
my dad hated so much.
Yes.
So right now, my dad is telling me he dreamed a lot about his mother.
Naam. Kidogo Sara unakata katika, sijui ni network yako ama ni nini?
I think you need to change position because we are eagerly and waiting.
Where you speak?
We want to get your point positively so that we can react on it.
Yes.
Please, just change position and make a call.
Now. And make a call Sara, please fanya hivyo tupatane kwa uzuri.
Yeah.
Naam, Sheikh Ismail.
Naam. Hizi habari za kutetea kitu hakuna ni jambo ambalo haliwezekani. Na kwa hakika nawakumbusha tena. Naam.
Wacha tuone. Iqra FM, halo. Halo Iqra FM. Naam Sara. Tafadhali, yes.
What I'm saying, so my dad said he dreamed about his mother. And my dad, I get a weird dream. He's a judge, but he is already Muslim. But people, they have gone to pray, they have left him there. What is the meaning of that?
Yeah.
Okay, people,
Mimi sijasikia swali. Can you repeat please?
Can you start again please for the Imam, for the Sheikh?
it's like 4 p.m. I dream my dad has not died. So people, it's like 4 p.m. People, they have gone, they are going to pray, but they have left my dad there.
Yes.
So what is the meaning of that dream?
Okay.
Ati babake alifanya nini?
Okay, sir.
So my question is, Sheikh Ismail was talking about his casting out, how Jesus was chasing out the demons.
Uh-huh. Mm-hmm.
When Jesus was chasing out the demons, because he started to say the
Yes. Mm-hmm.
And there is that demon. So these demons which Muhammad was giving them to the Muslims, they was that demon or clean demon?
Mhm. Mhm.
Because the Muslims, they said that and that demon, which one is clean and which one is dirty?
Mhm.
I want to see demon is a demon.
Mhm. Samahani.
That phone is not clear.
Nadhani Sara kidogo hatupatani vizuri, lakini alikuwa anasema kwamba ameota baba yake akiwa Muislamu.
Ameota.
Baba yake akiwa Muislamu, alafu akaswali msikitini. Baada ya kuswali msikitini, kila mtu akaondoka akaacha baba yake msikitini.
Oh.
Nauliza maana ndoto kama hii na ndoto kama hii kutoka kwa nani?
Okay.
Nadhani bismillah, tupokee simu nyingine. IQRA FM, halo. IQRA FM. Hala.
Assalamu alaikum wa.
Wa alaikum salam, karibu sana.
My name is Abubakar Isa from Syokimau.
Yes, Abubakar.
Shukran sana my Ofwale.
Mhm.
Now I have a message to Sarah, Sarah, this lady.
Yes. Aha.
I want to tell her that when the time comes and she will be in front of Allah subhanahu wa ta'ala, she will not talk about his father who was teaching Muslims or Islamic.
Mhm. Mhm. Mhm.
Now she will have to explain about how she left here on the earth. So she should come back to Islam and stop explaining about how his dad left Islam.
Mhm. Mhm.
Na ni vizuri sana Ofwale kwa sababu ameeleza watu ambao wanapita Yesu mwana wa Mungu.
Mhm.
Amekwisha bainisha watu ni akina nani.
Naam.
Kwa hivyo utamshukuru Ofwale, anafanya kazi nzuri sana ambayo lao watu wakisikiza na wakafuatilia sawa sawa.
Mhm. Mhm. Naam.
Dini ya kidini ni moja na ni dini ya Uislamu.
Mhm.
Na tuende wapi, tuende wapi?
Mhm.
Shaka Ofwale, na Mwenyezi Mungu akuongoze zaidi na kuita pepo ya juu.
Amin, amin, amin.
Shukrani.
Shukrani sana kwa hiyo. Naam, Sheikh, nadhani kwa sababu ya wakati maswali haya sasa.
Ndio. Naam, bila shaka. Muda tunao, sio? Muda upo.
Kama 30 ndio.
Muda upo. Naam. Sara, simu yako ilikuwa na matatizo mengi, manake kama si Sheikh Shwaibu mimi sikuwa nasikia kitu. Nasema baba yake aliota amekuwa Muislamu au amesilimu, si ndio?
Naam.
Kisha baada ya swala
Baada ya swala, kwa hiyo ndoto yake, Waislamu wote wakaondoka wakamwacha yeye peke yake.
naam, akamwacha peke yake.
Naam.
Jawabu is very simple, kwamba Sara tangu tuanze kumfundisha kwa kipindi hichi cha dini ya haki ni miaka mingi sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuonesha ishara ya kuwa hii ndio njia ya sawa, ufuate ama we mwenyewe uendelee kughafilika.
Naam.
Kuna simu?
Naam.
Chukua hiyo.
Haya. IQRA FM, hala.
Mimi ni Odhiambo, kwanza na wasalimu.
Naam, Odhiambo, karibu.
Niko na maswali.
Naam.
Yes, Odhiambo, karibu sana, umepotea.
Madai yako wewe Ofwale kwamba Wakristo wasemao Yesu ni mwana wa Mungu wako kwa imani moja na mapepo au majini katika Yohana 3:16 ama Mariko 3:11
Naam. Naam.
ni propaganda na au siasa zako za wewe kujitafutia umaarufu kwa kulipaka tope imani ya Kikristo, na inafaa kupuuziliwa mbali kabisa, kwa sababu inazua maswali mengi.
Naam. Mhm.
Swali langu ni kwamba kama ni ukweli kwamba Wakristo wasemao Yesu ni mwana wa Mungu wako kwa imani moja na majini, na je, yeye Mungu aliyetangulia kumuita Yesu hata kabla ya dunia kuumbwa, akamuita Yesu mwanaye, na tena akasema atakuwa baba kwake Yesu,
Naam. Mhm. Naam.
Andiko gani?
na Yesu atakuwa ni mwanaye katika Waebrania 1 kifungu cha 5 hadi 6 na Zaburi 2 kifungu cha 7.
Andiko gani Mungu andiko gani?
Na pia wakati wa ubatizo wa Yesu katika Mathayo 3:17 Mungu mwenyewe alihudhirishia ulimwengu kwamba Yesu ni mwanaye. Je, Mungu
Subiri.
Mm.
alishawishiwa na majini kusema Yesu ni mwanaye?
Subiri kidogo. Odhiambo.
Na yeye
Odhiambo kidogo.
Odhiambo, twende polepole.
ni babake Yesu.
Odhiambo, naomba twende polepole.
Unasema
Naomba twende polepole.
Andiko umelitoa katika, subiri kwanza, subiri kwanza, taratibu.
Umepata swali langu? Nasema hivi,
Usiende mbio, subiri kwanza, subiri kwanza.
je, Roho Mtakatifu katika Luka
Ehe.
Amekataa.
1:35, Luke chapter 1 verse 35,
Luke chapter 1 verse 35.
ambayo naye pia Roho alikuwa katika imani moja na majini kwa kumuita Yesu mwana wa Mungu.
Mhm.
Au je, Yesu mwenyewe katika John chapter 5 verse 17, alafu soma John chapter 17 verse 1 na verse 5, alikiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu na kumuita Mungu Baba. Sasa Yesu alishawishiwa na majini kusema yeye ni mwana wa Mungu, na ikiwa katika First Epistle of John chapter 5 verse 7 inasema Mungu Mwana na Roho Mtakatifu wote watatu ni mmoja. Je, wote wako kwa imani moja na majini kudai Yesu ni mwana wa Mungu? Hilo ni swali langu la kwanza.
Mhm.
Swali la pili, ikiwa katika Biblia
Naam.
haisemi kwamba kuna mapepo au majini walio wazuri na wengine ni wabaya, bali ni kwamba shetani au mkuu wa mapepo pamoja na mapepo au majini zake wao wanakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au wanapinga kwamba Yesu si mwana wa Mungu, na kwamba Yesu hakuja na kufufuka, wote wataenda motoni katika Matthew chapter 25 verse 31 na verse 41.
Mhm.
Swali langu ni kwamba ni kwa nini sasa, ni kwa nini iwe vyepesi kwenu ninyi Waislamu kusema kwamba wale mapepo waliokiri Yesu ni mwana wa Mungu katika yani John 3:16 ama Mark 3:11 ndio mapepo au majini, lakini isiwe vyepesi ninyi Waislamu kusema wale majini ndani ya Qurani waliokiri kusikiliza na kuziamini kutoka kwa Muhammad kama vile Allah alivyomteremshia sura ya majini chapter 72 verse 1 to 15 na sura zingine ambazo pia zinaonyesha ishara tosha kwamba Muhammad aliwasiliana na majini na majini na ninyi Waislamu mnaamini kwamba Qurani ni neno la Mungu na kupinga Yesu si mwana wa Mungu, na pia kwamba Yesu hakufa na kufufuka kwa kuamini tu majini, wala sio Mungu mnamwamini.
Mhm. Mhm.
Hilo ni swali la pili. Swali la tatu, nataka leo ujitetee kabisa kwamba hamuna majini ninyi Waislamu, wewe pale vile umesema. Swali langu la tatu ni kwamba ikiwa maandiko ndani ya Biblia, kwa mfano Acts chapter 10 verse 38, Galatians 5:19 na Revelation 21 verse 8 imetuthibitishia tabia na matendo ya hawa mapepo au majini ambayo Yesu aliwapa Wakristo mamlaka ya kuwatoa na kuwaonea watu na magonjwa na matendo ya huwa na majini hao katika miili yao.
Mhm.
Kwa mfano, uasherati, uongo, ulevi, kuua, uchawi, ibada ya sanamu. Na pia majini hawa hupinga kwamba Yesu si mwana wa Mungu na kwamba Yesu hakufa na kufufuka. Katika 1 John chapter 4 verse 23 na Corinthians 15:12 to 18.
Mhm.
Swali ni kwamba ningetaka kujua ninyi Waislamu mnapowatoa mapepo ama mnawahifadhi, je, ninyi watoa mapepo wenye tabia aina gani kiasi kwamba Wakristo wakiwatoa wale mapepo mnaudhika, mnakasirika na kusema kwamba Wakristo ndio wako na majini?
Naam.
Swali langu la mwisho
Mhm. Naam. Kwa haraka, kwa haraka, kwa sababu wakati, kwa haraka.
Malizia, tunakusikiliza.
ni kwa ufupi tu kwa mwisho, ikiwa tunasoma katika 1 John chapter 2 verse 18 to 23 na tena hiyo 1 John chapter 4 verse 1 to 3 kuhusu roho ya uongo ya mpinga Kristo ambaye ni pepo mchafu au jini anayepinga Mungu kujidhihirisha au kujifunua katika mwili wa kibinadamu kwa njia mwanawe Yesu Kristo katika John chapter 1 verse 1 to 3 and verse 14 na Colossians chapter 2 verse 9.
Mhm. Mhm.
Swali ni kwamba ni kwa nini Allah katika Qur'an naye kama huyu roho chafu au jini anapinga kwamba Yesu si mwana wa Mungu?
Naam.
Je, Allah na jini hili la mpinga Kristo wako na uhusiano gani?
Mhm.
Tafadhali Bwana Ufwale, jitetee.
Na shukrani sana kwa hiyo.
Asante, asante sana. Naam, tumekusikiliza vizuri na inshallah tutaweza kuzungumzia swala hilo iwapo utakuwa mtulivu na wa kufuatilia mada bila hasira, utapata faida kubwa. Lakini ukija na hasira, basi unasaidia watu ambao walikuwa hawajajipanga kusilimu, watasilimu kwa mpigo. Maana hoja yako vile umeizungumzia hapo, kwa hakika umechanganya maharagwe, ukachanganya matumbo, ukachanganya samaki, ukachanganya maziwa, ukaweka mayai. Sasa italika hiyo chakula kweli? Kwa hakika Bwana Odhiambo unachekesha. Yaani unatoa maandiko na fujo, lakini yote haikusaidii. Pointi muhimu ni hii hapa, sikiliza. Pointi muhimu nitakusomea ndio usikilize vizuri kabisa, alafu niambie kama hilo andiko unalipinga. Kwanza kitabu cha Marko 3:11. Marko 3:11 umelitoa, ndio hili nimeandika hapa. Andiko hilo linasema mapepo wachafu majini walipomwona Yesu walilia sana, wakaanguka mbele yake, wakamwita mwana wa Mungu. Hiyo umeenda mbali. Turudi katika Mathayo 4 mstari wa 5. Shetani mwenyewe, wacha sasa wale watoto, unazungumza watoto, tuko kwa huyu Lucifer mwenyewe, Azazeli, anamwambia Yesu, wewe mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mkate utumie kwa chakula, maana umefunga siku 40 mchana na usiku. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hapa ndio tunaanzia kazi, Bwana Odhiambo. Baba mwenyewe amemuita Yesu mwana wa Mungu. Andiko nimekupa ndio hilo, Mathayo 4 kuanzia mstari wa 5. Tumekuja kwa watoto wa nyumba ya kwanza, first house. Unajua huyu Ibilisi ana nyumba mbili. First house ya Ibilisi, watoto wanamuita Yesu mwana wa Mungu. Marko 3:11. Kisha nikakupatia andiko lingine katika kitabu cha Marko 5 kuanzia 1. Hilo nalo nimelitoa nikakuonesha yule mtu amepagawa na majini. The one who is possessed by devils, how he behaves. Nikakupa andiko hilo. Alikaa kwenye makaburi, kwenye milima, amehama nyumbani. Alikuwa na nguvu za ajabu, alifungwa na nyororo na pingu, anakatakata. Lakini mara yake ya kwanza kumwona Yesu alimuita nani? Mwana wa Mungu. Hawa ni watoto wa nyumba ya kwanza. Sasa tuje katika nyumba ya pili, wanaojiita Wakristo duniani. Nao vile vile wana kitambulisho chao. Hata ukimuita mtoto ule yuko katika shule ya chekechea, muulize John 3:16, atakwambia for God so loved the world that he gave his only son, so that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Hapo ndio tuko Bwana Odhiambo. Hakuna pressure, hakuna spidi. Nenda taratibu, sema hapana, si kweli, sisi hatuiti Yesu mwana wa Mungu, maana majini wanaita Yesu mwana wa Mungu. Au tuambie majini hawaiti Yesu mwana wa Mungu. Futa, futa Marko 3:11, futa Marko 5:1, futa. Alafu sasa ndio tukusikilize. Sasa imani ya kawaida, Yesu anafaa kuitwa nani? Muislamu huyu. Usifikirie ati kwa Biblia kuna Waislamu. Waislamu wako. Before nikuje kwa Quran, sikiliza nikupe andiko. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Bwana Odhiambo, kama unasikiliza. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Ipo andiko la Mkristo ule wa sawasawa, ya Muislamu samani. Muislamu yuko kwa Biblia yule alimuita Yesu vile Waislamu wanamuita. 7:55.
Andiko hilo litakusaidia sana Bwana Odhiambo. Andiko linasema, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyoni mwao, wakamsagia meno. Matendo ya Mitume 7:54 kuendelea mbele. Lakini yeye Bwana Stefano akijaa Roho Mtakatifu, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, alikaza macho yake akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Stefano akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka, baada ya kujaa na Roho Mtakatifu, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Huyu ni Muislamu ndani ya Biblia. Sasa hawa wote ambao wanakataa kufuata huyu Muislamu ndio hawa wanashirikiana ibada yao na majini. Yohana 3:16. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa sikiliza, after 600 years, after 600 years Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja duniani. Aliwaambiaje Waislamu? Walipingana na ule Muislamu mwingine? Sikiliza, Qur'ani inasema sura ya 18 aya ya 4. Nasema kiwaonye kitabu hichi cha Qur'ani, kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Wao wanaosema mambo haya hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu, na ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi ila ni uongo mtupu wanaosema. Hiyo ni Qur'ani. Sasa kwa hivyo Qur'ani imekubaliana na ule Muislamu tumempata katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 55. Nikupe nyingine moja ndio uweze kuelewa vizuri. Kwa nini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakataa imani ya jini ni imani ya kishetani? Maana huyu jini baada ya kumwasi Mwenyezi Mungu ndio ameitwa Iblis, ndio ameitwa Lucifer, ndio ameitwa Azazeli, ndio ameitwa Sheitani, mapepo wachafu. Na nimetoa andiko ngakuonesha katika Revelation chapter 2 verse 12, kiti chake cha enzi kiko kanisani. Mbona hilo hujalipinga? Sikiliza sasa, kwa nini Muhammad hakuambia Waislamu wamuite Yesu mwana wa Mungu? Sikiliza Qur'ani 19:88. Qur'ani inasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Hawa ni makafiri wanaosema hilo. Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo. Kwa hakika zinakaribia mbingu kutatuka, kupasuka vipande vipande kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima yote kuanguka ikakatika vipande vipande kwa kule kusema Yesu mwana wa Mariamu ni mwana wa Mungu. Aya inaendelea kusema, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto, hilo jambo ni libaya zaidi na ni jambo ambalo halihitaji mcha Mungu kulitamka, maana ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anayesema jambo hili Ni yule ambaye ameweka nafsi yake katika ukafiri, akamwasi Mwenyezi Mungu, akatoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Stefano, yuko ndani ya Biblia, Matendo ya Mitume 7:55. Alijazwa Roho Mtakatifu na Mungu, alikuwa mcha Mungu wa sawasawa. Akafungua macho yake akatizama mbinguni, akiongozwa na ile Roho Mtakatifu aliyokuwa nayo. Wingu likafunguka, akaona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, akawaambia, nimetizama mbinguni namuona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Anamuita mwana wa Adamu wakati yuko katika mkono wa kuume wa Mungu. Sasa Bwana Odhiambo, utapiga kelele, utakasirika bure, lakini haki itasimama, watu watasilimu na wewe utabaki pale pale. Nirudi katika swala la Sara, ndoto. Nilikuwa nimemtolea katika kitabu cha Luka 9, Luka 9 mstari wake wa 62. Luka 9 mstari wake wa 62. Sikiliza Sara na kusomea hilo andiko. Na kwa hakika kabla sijalisoma hilo andiko, unatakikana kujua kuwa Mwenyezi Mungu ana ishara nyingi na anaonesha waja wake. Yule ulioneshwa ni babako amesilimu alikuwa ni wewe. Ukaingia katika Waislamu ni kusikiliza kipindi cha dini ya haki. Alafu baada ya swala wakaondoka akakuacha peke yako. Baada ya kufundisha kipindi hichi cha dini ya haki na umesikiliza uhondo wa ukweli, haki ya Mwenyezi Mungu, kisha ukakataa kufuata, unabaki peke yako. Waislamu wanakuachia dua, wanakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze, uone haki, uone mwangaza, uingie katika Uislamu, ushirikiane na Waislamu. Ndio maana ya ile ndoto babako alisilimu akakaa na Waislamu wakaswali, kisha kabaki peke yake. Sasa kabla haujachukua shahada, kabla haujasilimu, basi wewe utakuwa unakaa peke yako, unakaa upweke, unawaza, unawazua, unahuzunika. Lakini utakapoichukua shahada, dada yetu Sara, utaingia katika furaha, utaenjoy, Waislamu watakukumbatia, watakaa na wewe na matatizo yote yatakatika. Sikiliza andiko 9:62 kitabu cha Luka. Andiko linasema, Yesu akamwambia mtu ule aliyetia mkono wake kulima, kisha akaangalia nyuma, hafai kwa ufalme wa Mungu. Kuna bwana mmoja alimwendea Bwana Yesu. Nimekata kwa sababu ya time, sitaki time ishe kabla sijamaliza. Huyu bwana akamuuliza Yesu, mimi nitawezaje kuongoka? Anajadiliana na Yesu uso kwa uso. Yesu akampa ushauri namna ya kuongoka. Hakukubaliana na Yesu, aliangalia nyuma, akatizama familia yake, baba yake na mama yake na ndugu zake na wajomba na mashangazi na kadhalika. Akamwambia Yesu, naomba ruhusa niende kwanza nishauriane na jamii yangu, alafu ndio nirudi. Jawabu, Yesu anamwambia, kwa hakika anayejiandaa kuingia shambani kulima kisha akarudi nyuma, akaangalia nyuma, ati sijui mama ananiona, sijui babangu ananiona, Sijui ndugu yangu, shangazi yangu alipenda Ukristo sana na nimeitwa jina la shangazi yangu, basi huyu Yesu anasema hafai katika ufalme wa mbinguni, hufai kabisa. Hiyo ni amri ya Yesu. Kwa hivyo Yesu anataka must pale pale, akikwambia njoo unamfuata. Sikiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika kitabu chake cha Qur'an tukufu, alafu Sara utaamua. Hapa kuna maloya wawili. Loya wa kwanza ni Biblia na loya wa pili ni Qur'an. Sasa utaamua utamfuata loya gani? Qur'an ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, anasemaje kuhusu jambo hili? Katika Qur'an sura ya pili aya 256 anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, anasema hakuna kulazimishwa, hakuna kulazimisha mtu au kulazimishwa uingie katika Uislamu. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini ya Uislamu, au hakuna kulazimishwa wewe uingie katika Uislamu. Haya mambo mawili hayafanyiki na hayapatikani wala hayatakuwepo katika dini ya Uislamu. Jambo sisi tunalolifanya ni kufikisha. Ukishaelewa na ukafahamu na ukafuata, basi pale pale uamuzi ni wako kutamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hakuna lazima pale. Kwa hivyo Sara, mimi nimekutafsiria ndoto yako na hivyo ndio ilivyo, na umefanya vizuri kutamka hilo, mpaka unaoneshwa ndani ya ndoto namna Uislamu ni bora. Babako mzazi, biological father, unaoneshwa amesilimu, anaingia kwa Uislamu, alafu unabaki nyuma. Tukimaliza hichi kipindi, Sara, unabaki peke yako, unawaza, unahuzunika mpaka tena next Monday. Subhanallah, tukuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuongoze. Tulikuwa live TikTok na kwa hakika sijui kama Waislamu hawaingii TikTok, manake pale nimewaambia raha ya TikTok live ni kuona zawadi zikimwagika pale. Zawadi hamna na kipindi kimeisha, na sikutaka kuharibu mada yangu. Mada inaendelea next week, chakula cha majini pamoja na Wakristo. Tutafundisha panapo majaliwa. Ukitaka kupata TikTok yangu live, nilisahau kuambia ni Dini ya Haki Official, DEEN Official, DEEN Official. Utanipata live, na hata ukiingia katika YouTube channel vile vile utanipata, niko pale Dini ya Haki Official, DEEN, DEEN Official, niko pale na rusha rusha pale zile naweza, zingine zile sijajaliwa inabaki pending mpaka nitakapojaliwa. Programu ya last week part 1 na part 2 na hii tunaendesha leo bado haijaingia katika TikTok, lakini zile za zamani zipo pale, ukitaka utazipata inshallah. Dada yetu Asia Muhammad pale Kibera anasema kweli umemjibu Bwana Odhiambo kwa ufasaha kabisa. Sisi hatuhitaji hasira, wache akasirike, lakini sisi tufundishe. Alhamdulillah. Asia akiwa pale Karanja Kibera, nimepokea salamu, nimepokea dua yako, na sote inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tusimame katika haki na tuweze kupata mwisho mwema. Shukrani sana, jazakumullahu khair. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana kwa hilo Sheikh Ismail Fwale. Msikilizaji, tumefika tamati ya kipindi cha Dini Haki hadi Jumatatu ijayo kati mida ya saa 5 hadi saa 7 dhuhuri. Tumekuwa naye bila shaka shekhe wetu ndani ya idhaa tofauti, idhaa inayokupenda kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utapokea adhani ikitimia tu mida ya saa 7 kamili.
Kisha bila shaka upokee qiraa cha Quran. Zidi kuwa nasi na kuacha na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.